E bwana, niliweza kufanya mahojiano na baadhi ya wasanii ambao wapo kwenye maandalizi kabambe kabisa kuelekea kwenye mchezo ambao utakuwa ni wa kukata na shoka baina ya wasanii wa uimbaji na wasanii wa maigizo katika mji wa Tunduru, na hivi ndivyo ambavyo niliweza kuwavamia kwenye kikao chao na nikafanya mahojiano na wasanii wawili watatu. Kama unavyosikia vibe lao ni vibe la kutosha sana. E bana, mimi wananiita Azizi mwana wa Bedi IFVP SMP, na hii hapa ni wanaita Mjunga TV. Hawa hapa.
Baba nataka kuwaweka mie, weka mwanangu, mnaimba hiyo. Baba nataka kuwaweka mie, weka mwanangu, namna hiyo.
Yes.
E bwana, sasa tulikuwa na baadhi ya wasanii ambao tuliweza kuzungumza nao moja baada ya mwingine, na hivi ndivyo ambavyo wanajinasibu kuelekea kwenye mchezo wa kwesi. Naanza na mwenyekiti. Mwenyekiti, habari yako?
Salama kabisa.
Mambo anasemaje?
Mambo ni shwari kabisa.
Hebu naomba unikamatie hapa.
Ya.
Aha, nimesikia mitaani wakiwa wanazungumza juu ya uwepo wa mechi kabambe kati ya timu yako unayoiongoza wewe kwa maana wasanii na wasanii wa uimbaji. Wewe umejipangaje wewe na wasanii wako?
Pua. Bwana, sisi tumejipanga vizuri kwamba tuko vyema sekta zote, tuko fiti kali kiti. Mbana pua mwanangu anakufa.
Lakini nimemsikia Manigo akisema kwamba kivyo vyote mtakavyofanya hamchomoki. Wewe
Mama, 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 mama. Yaani huyo kazi anayo. Yaani huyo kayatimba.
Kwa hiyo nataka nimwambieje kupitia hii tukio?
Yaani asubirishe tu, yaani ajionee mwenyewe anapokufa mwenyewe yani. Yaani pua yake anatafuta sema kwenda kuibania.
Asante sana. Asante sana bwana, mambo vipi?
Eh bwana, fresh inakuwaje mwana?
Sana ni aje?
Kama kawaida.
Mimi nilikusikia kwa mbali ukisema wewe ndio unaenda kuvunja nambari 9 pale.
Eh bwana, sikiliza kwanza.
Aha, una ujumbe gani dhidi ya
Ndugu zetu upande wa pili nishawaambia kwenye group. Nikamwambia safari hii mmeyatimba wazee, mmeyakanyaga. Kama kawaida yangu nazima, mnanijua, mnanijua, mnijui. Mnanijua, mnijui. Nasemaje? Pale baba tunazima. Yaani baba tunazima, nina goli hizo.
Lakini tangu msimu umeanza una goli ngapi na assist ngapi katika michezo yote ambayo umeshiriki?
Goli kama nahisi 14. Eh, goli 14 assist 7.
Lakini kwa huu mwili kweli unatushawishi kwamba hiyo siku wata eh?
Nishawaambia hata sasa tusimamie waje uwanjani. Hamna boli hapa. Mpira kwa. Hebu rusha kwa rusha rusha rusha.
Asante sana, asante sana. Eh bwana, mambo vipi?
Bwana fresh.
Eh, ni aje?
Safi.
Eh bwana, tumekaa muda mrefu sana hatujaona mitanange kama hii kati ya wasanii wa uigizaji na wasanii wa kuimba. Wewe kama msanii wa uigizaji, kwanza ni ujumbe gani unaotuma kwa wale wasanii wa kuimba?
Kwanza kabisa napo pole waimbaji hapo. Kwa sababu ndio beki namba 4. Namba 4 apiti mtu yeyote, navunja miguu. Navunja miguu.
Mpira wa miguu ama utakuwa kwenye karate?
Yaani, hiyo ndio shauri ni soka. Umeona, navunja miguu, lakini kwa bahati nzuri hizo nikivunja miguu refari hawezi kunipa kadi.
Chipi na mguu wa Manigo.
Tumewahi kumsikia Jemedari Saidi akiwa anazungumza na anasema kwamba mara nyingi mabeki wanaokuwa wazuri sio wale wenye kimo kidogo chini ya futi 5. Sasa wewe nikikuangalia sidhani kama futi 3 zinafika na unasema unaenda kuzima beki. Una mazoezi ya namna yako ya kiasi gani?
Kwanza namuonea huruma sana Jemedari, ajui. Yaani mimi kama Dickson Job, kama Kwasi yao yao Atola. Sasa mimi ndio Kwasi kwa yao yao Vani. Nasema hivi, kushoto apiti mtu, kati apiti mtu, kulia apiti mtu. Na hata striker mwenyewe sasa ana goli 12 akisema anafunga mwenyewe.
Kwa hiyo unaweza kuwa kama Baka.
Eh,
kwamba ni beki ambaye anahitaji kuwa na magoli ya kutosha.
Nakwambia hivi, Ashraf Hakim apiti mtu.
Unawaambia nini wanajamii wa Tunduru kuelekea kwenye huo mchezo, kwa sababu nimesikia kwamba mchezo utakuwa tarehe 25 ambapo kutakuwa na mashindano mengine ambayo yanakwenda kutamatishwa na katika mashindano haya tunategemea wanatunduru wawe wengi. Sasa wewe kwa nafasi yako kama mchezaji na mchezaji wa waigizaji, unawaambia nini jamii kwamba hiyo siku wanatakiwa kufanya nini, kwa sababu mchezo wenu utakuwa unatangulia mapema kabisa kabla mchezo wa fainali?
Yaani kwanza wanatakiwa wajue kwamba fainali yenyewe sisi ndio tunaanza, yaani fainali ndio sisi waimbaji na waigizaji, hiyo ndio fainali yenyewe. Wakichelewa na kifanya ndio bonanza. Yaani sisi ndio fainali. Tukitoka sisi na kifuata bonanza.
Bwana, mambo vipi?
Asiafu wanaambia.
Sana, mbona kama hujiamini?
Ah, mimi najiamini.
Wewe ni mchezaji namba ngapi?
Mimi ni goalkeeper.
Mbona sauti yako kidogo inaonyesha wasiwasi katika kulinda goli?
Hapana, mimi sina wasiwasi. Yaani mimi Manigo sijawahi kumuona kama anacheza mpira siku moja.
Lakini sijawahi kukutana na magolikipa ambao wana vipara lakini kidogo nikikuangalia unakuwa kama una kipara. Sasa unatuambiaje utofauti wako wewe na magolikipa wale ambao wanafuga nywele?
Unajua asilimia kubwa kipara kwanza ni heshima na ni utu uzima. Mimi nawaambiaje waimbaji wakicheza mpira pasi Kivuka mstari kuja kwetu, kwanza nawapa 10,000, yaani atevusha mpira nampa 10,000. Yaani sijamuona mtu pale on forward yoyote kunifunga.
Umeshawahi kucheza ligi kwa ngazi yoyote ile tangu umeanza nafasi yako ya goalkeeper?
Ah, nimecheza ligi nyingi, tumecheza ligi daraja la tatu, nimecheza hapa Tunduru, kuna timu tulianzisha Tunduru Stars tulianzisha. Kwa hiyo sijaona pale waimbaji mtu atapiga shuti wa kunifunga mimi. Kazi wanao wametimba vichawa.
Lakini zamani tulikuwa tunaambiwa kwamba anadaka kama nyani. Sijui wewe style yako ya kudaka ikoje?
Yaani kwanza hiyo siku nitawazalilisha vibaya mno, yaani nitawasononesha vibaya mno.
Eh bwana, mambo vipi?
Ah, safi kabisa kwema.
Ni aje, mbona umetoa ile kofia? Kwa sababu nilipokuona nikajua kabisa unawezekana ukawa kwenye kamati ile zile kamati za ufundi. Wewe unazungumziaje kuelekea kwenye mchezo? Kwanza upo upande gani? Wasanii wa kuimba ama wasanii wa maigizo?
Mimi wasanii wa maigizo.
Unazungumziaje hiyo mechi?
Kule mapenzi sana, kuna wasanii walioko kule, wasanii wa kule wote wabovu miguu, walemavu wako wengi, wengine migongo yao imetuna tayari. Kwa hiyo wale ni jambo tu la kwenda tu kumaliza kazi, imekwisha ile.
Kwa ni kweli upo kwenye kamati ile ya ufundi?
Eh, mimi nipo kwenye kamati. Ah, zalo mbaya, si tupo kabisa.
Wewe ndio mzee wa roho mbaya. Yaani wale wazee ambao wanakamata kabisa mambo yao mwanzo mpaka mwisho wa mchezo.
Yaani sisi watu tunaanza kuwafunga huku huku.
Sasa kama wamepata wasanii kusikia hivi, je, wakikuletea donge nono wale waimbaji, kwa sababu wana mpunga wa kutosha, mzee, hautawasaliti?
Ah, sisi wenyewe tu tumeshajaa huku. Sisi kama sisi huku tumeshajaa, hilo limeisha. Wao wajue kwamba wanavyokuja kula wanakuja tu kuburudika, tunawakanda wanarudi.
Lakini ulinzi wako upoje kuelekea kwenye huo mchezo? Hizi siku kadhaa, huoni kama utawindwa windwa? Umeandaa mazingira yoyote ya kuwa na ulinzi mzuri wa kutosha?
Ah, mimi na elizi kama zote, na elizi kama 100 hivi. Kila elizi pale ina mambo yake. Kwa hiyo hamna kunisumbua pale.
Kwa kumbe ulinzi wako sio wa watu kama tunavyojua, ila ulinzi wa taaluma yako, si ndio?
Eh, ndio ndio kwa nao mimi.
Bwana, ongea na wananchi, waambie juu ya hiyo mechi na wakaribishe, ama sema lolote kuelekea kwenye huo mchezo wa tarehe 25.
Mimi naomba tu wananchi wenzangu pamoja na wasanii wenzetu wote popote pale walipo waje kwa makini, waje kuburudika, kupata raha. Ukiona kama una mawazo fulani huko unakuja, maisha yenyewe ndio haya yaliyobaki saa hizi, mwendo wa burudani. Bila burudani mambo hayapo, na mtu aliyetoa burudani ni mtu mkubwa ambaye tunategemea mbele ya siku atatufanyia kitu cha maana. Kwa hiyo mimi nawaombeni sana wote muje. Abdul nini? Abdul Kadiri. Abdul Kadiri, kijana mmoja hivi ashpavu, yani ana digrii zote. Kwa hiyo mambo mengi sana ya kuyafanya. Mimi nimependa sana kupongeza mdhamini wetu Abdul Kadir aendelee kutupa hamasa watu wa Tunduru. Tunduru ililala sana, Tunduru ilipoa. Kwa hiyo alivyokuja akasema ukweli, mambo yote ameweka sawa na sisi tunafurahi sana kuja kwake. Tutampa moyo, tutaendelea naye safi. Nashukuru sana.
Asante sana. E bwana, nilikuwa ni mimi hapa mtangazaji wako na ripota kutoka Ndula Online TV, nikiwa katika viunga hivi hapa vinajulikana kama Bandari Kavu. Hapa nazungumza nikiwa katika maeneo ya mji bora kabisa, mji wa madini, nazungumzia Tunduru. Na mimi kama nilivyokwisha sema, naitwa Azizi mwana wa Abedi. Likutwa ndio jina langu ambalo nalitumia pia kwenye kazi zangu, wananiita IVP SMP. Tukutane tarehe 25. E bwana, hili hapa nalokuletea leo majibu yake yatakuwa tarehe 25, na hivi ndio nilikuwa nimetoka kukutana na wasanii, nasema adios.